Hallelujah. Karibuni sana. God is good.
Mungu ni mwema.
Acts chapter 1 verse 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa
All right, are we ready to go? Okay, go ahead, Christian. Let's go together. Okay, are we ready?
Amen.
Is everyone ready? You can open there if you need to. All right. Bonte, you ready? Okay, you ready with Acts 1:8? Acts 1:8. Are we ready? Okay, 1, 2, 3, let's go.
But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem and to all Judea and Samaria and to the ends of the earth.
Good job.
Amen.
There is power
Tuko na nguvu ndani ya Kristo.
in Christ. Even when you're going through a hard time,
Hata kama unapitia mambo magumu, tuko na nguvu.
there is power. I have good news for you,
Na niko na ujumbe mwema kwenu.
that God loves you.
Ujumbe ni kwamba Mungu anakupenda.
You know, a lot of things are happening right now.
Unajua vitu vingi vinatendeka wakati huu.
We don't know. When we wake up in the morning, something is different.
Hata hatujui kwa sababu kila mahali tukiamka kuna kile kimebadilika.
Gas prices are going up.
Yaani unaona bei ya mafuta ndio hiyo imeruka, chakula pia kimeruka bei,
Food is going up. But God will take care of you.
lakini Mungu atakuhudumia.
There is another person who is in control.
Kuko na mtu mwingine mwenye anamiliki na anatawala.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu Kristo.
He loves you.
Anakupenda, anajua mahali upo.
He knows where you are. You have gone through war,
Umepitia vita na alikusaidia.
and he helped you. Bombs have gone over you,
Hata kuna yale mabomu yalilipuka, lakini Mungu alikuhifadhi.
and he protected you. He is the same God.
Ni yule yule Mungu atakulinda.
He will take care of you. And when it's time, he'll tell you, come home.
Na wakati ukifika atakuambia njoo kwangu.
But until then, he will take care of you.
Lakini kama wakati huo haujafika, Mungu atakulinda.
This morning we woke up.
Asubuhi ya leo tuliamka, tulifikiria kule Middle East tutakuwa na amani, lakini wale wenye walikuwa wanakutana hawakubaliana.
We thought there was going to be peace in the Middle East, and the parties did not agree. So guess what?
Sasa unajua nini?
The president said
Rais alisema,
he's going to block the Strait of Hormuz.
amesema sasa hata ile njia ya kupitia Hormuz wataifunga.
We don't know who's going to do what next, but we know who is in charge.
Sasa hatujui nani atafanya nini. Lakini tunajua kuna mtu mmoja anayemiliki.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
So I am comfortable in him
Sasa niko mimi nimetulia ndani yake kwa sababu najua yote yatakuwa.
because he will be okay. Hallelujah. We're in the book of Acts chapter 10.
Tuko kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10.
But I have to read Psalm 139.
Lakini nataka nisome Zaburi mlango wa 139.
Psalm 139.
Zaburi mlango wa 130
And the young people,
na vijana,
if you want to challenge me,
kama unataka pia kunipiga changamoto,
changamoto, memorize it.
nataka ukariri Zaburi 139
And because I have memorized it.
kwa sababu mimi nimeshaijua kwa kichwa.
And then we can be together.
Sasa tunaweza kuwa pamoja.
If I win, you buy me a mango.
Mimi nikishinda utaninunulia maembe, lakini
If you win, I buy you ice cream.
wewe ukishinda atakununulia ice cream.
Okay.
Haya,
Psalm 139. 139. 139. 139, the whole chapter. You're supposed to memorize the whole chapter.
anataka ukariri sura yote, iko na mistari 24.
It's only 24 verses. Let's pray together.
Tuombe pamoja.
Father, I thank you today.
Baba, tunashukuru siku ya leo.
You're a wonderful Father.
Wewe ni Mungu mwema sana.
It's good to be in the house of God
Ni vyema kuwa kwa hekalu lako na hata kusikia wema wako.
and to feel the blessedness of God. Touch your people today.
Tafadhali guza watu wako siku ya leo.
Remind us that you are in control
Tafadhali tukumbushe ya kwamba wewe unajua yote na hakuna mwingine kama wewe.
and there's none like you. Calm the hearts that are tired and afraid.
Tafadhali tuliza mioyo ambayo imechoka na imeshikwa na hofu.
Remove every anxiety.
Tafadhali toa wasiwasi yote.
Put your arms around us
Tafadhali tuwekelee mikono yako ili tujue ya kwamba tumekingwa.
that we might know we're safe. Thank you for your words today.
Asante kwa neno lako siku ya leo.
May it reach to the hearts that need it today.
Naomba siku ya leo itafikia mioyo ambayo inahitaji.
It's good to see those who have been sick here today.
Baba, ni vyema kuona wale wamekuwa wagonjwa kama wamefika siku ya leo.
Continue to heal them.
Tafadhali endelea kuwaguza.
It's good to see those who have not been for a while here today.
Ni vyema kuona wale ambao hawajafika kwa muda wako leo.
Please speak to them.
Tafadhali ongea na nafsi zao.
It's good to see our family from Sudan.
Ni vyema kuona tena jamii yetu kutoka kule Sudan.
Please speak to them today.
Tafadhali ongea nao siku ya leo.
Lord, magnify yourself.
Baba, jiinue siku ya leo.
We prayed this morning in the name of Jesus.
Tuliomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
I stand against every power of the devil.
Tunasimamia kinyume cha dhidi ya nguvu zote za shetani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Silence every voice of darkness.
Baba, tuliza hizo nguvu zote za giza katika jina la Yesu,
In the name of Jesus, that your people might hear you.
ili watu wako wasikilize.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. We'll read Psalm 139.
Tutasoma Zaburi 139.
We'll read in three languages.
Tutasoma kwa lugha tatu.
We'll read in English, in Kiswahili, and in Kinyarwanda.
Tutasoma kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, alafu tutamalizia kwa Tutasoma sura yote, lakini tutasoma vipengele.
We will not read the whole chapter. We will read parts of it. This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi: Mungu anakujua wewe kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba.
God knows you because he created you. He knows what you think.
Anajua unafikiria nini, anajua uko wapi, na hata anajua chenye unafanya.
He knows where you are. And he knows what you're doing. He knows today.
Anajua leo, anajua kesho, anajua chenye utakuwa unafanya kesho, mahali utakuwa kesho, watu wenye utaongea nao kesho.
He knows tomorrow. He knows what you'll be doing tomorrow. Where will you will be tomorrow. The people you speak to. He knows everything about you.
Anajua kila kitu.
He knows from the time you're born to the time you end.
Anajua tangu uzaliwe mpaka wakati utamaliza.
He knows whom you will marry, how many children you'll have, what will happen in between.
Anajua nani utaoa, anajua utakuwa na watoto wangapi, anajua kile kitafanyika katikati.
Before you were born,
Badala ya kabla ya kuzaliwa, Mungu alijua utakuwa hapa leo.
before, God knew you'll be here. God knew I will speak to you today.
Mungu alijua nitaongea nawe siku ya leo, yaani miaka iliyopita kitambo.
Many years before. He knows everything.
Mungu anajua kila kitu.
There is nothing God doesn't know.
Hakuna chochote Mungu hakijui.
There's nothing that God said, oh, I didn't know about that.
Yaani hashtuki na kusema oh, sikujua ya.
God knew that Adam would sin
Hata Mungu alijua Adamu atatenda dhambi
before he created him. So before he created Adam,
kabla ya kumuunda Adamu
he made sure that Jesus was going to die.
alihakikisha ya kwamba Yesu naye atasulubiwa.
Before Adam was made,
Yaani kabla ya Adamu kuumbwa, Yesu Kristo alikuwa amesha, ili wakati Adamu,
Jesus was put aside to die. So when Adam sinned, God didn't say, oh no.
Mungu hatasema oh, nilisahau ama sikujua.
He already had a plan.
Alikuwa na mpango tayari.
It's amazing.
Yaani ni ya kustaajabisha.
Sometimes it's difficult to understand.
Wakati mwingine hata sio rahisi kujua na kutambua.
He just knows everything.
Mungu anajua kila kitu.
So God knows when I will die.
So Mungu anajua wakati mimi nitakufa.
So you know what? I am not afraid that the devil might kill me.
Sasa unajua nini? Sasa siogopi ati shetani ataniua, kwa sababu shetani hataniua mpaka Mungu amruhusu.
Because he won't, unless God accepts it. I'm safe in the arms of God.
Sasa mimi ndani ya mikono ya Yesu niko salama.
And so are you.
Hata wewe pia uko salama.
So that's what Psalm 139 is all about.
Yaani hii Zaburi 139 inazoongelesha kuhusu hapa.
So, Esperanza, are you ready?
Esperanza, uko tayari?
Okay, Psalm 139, verse 1. I'm going to start, then you stick English and Swahili, then that. We'll read verse 1 first. O Lord, thou hast searched me and known me. Thou knowest my down sitting and my uprising. Thou understandest my thought afar off. Thou compassest my path and my lying down, and art acquainted with all my ways. There is not a word in my tongue, but Lord, you know it altogether. Do I go to verse 4?
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umenipepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usiolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekelea mkono wako.
Okay, that's up to. Okay, up to verse 4.
Mu izina rya Yesu. Uwiteka, warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, umenyera kure ibyo nibwira. Ujya urondora imigenderere yanjye n'imiryamire yanjye, uzi inzira zanjye
Ijambo riratabara mu rurimi rwanjye, uba umaze kurimenya ryose, Uwiteka. Amen.
Amen. Rigendera ryange, is that right? Zinzira ryange, is that right? And what else? Rigendera yange?
Yanjye, imiryamire yanjye.
Hii ni nini? Hey.
Nafikiria.
Kila kitu.
Everything.
God knows everything.
Mungu anajua kila kitu.
So if you're sick, God knows.
Sasa hata kama uko mgonjwa, Mungu anajua.
He knew you'd be sick today.
Alijua utakuwa mgonjwa siku ya leo.
If you're going through a hard time, God knew it.
Kama unapitia mambo magumu, Mungu aliyajua.
So what I'm thinking right now, God knows.
Sasa chenye ninafikiria wakati huu, Mungu anakijua.
I can't hide.
Siwezi nikakijificha.
If I don't like Felipe, I can smile at Felipe, but God knows I don't like Felipe.
Kama simpendi Filipe, naweza kutabasamu, lakini Mungu anajua simpendi kabisa.
He just knows.
Mungu anajua.
So sometimes things are very difficult.
Sasa wakati mwingine mambo ni magumu.
And you pray and you cry and nobody knows.
Wakati mwingine unaomba sana, unalia na hakuna mtu anayejua.
Nobody knows.
Mungu, mtu hajui.
You're just carrying a very heavy burden.
Unabeba tu mzigo mzito.
Nobody knows.
Hakuna mtu anayejua, lakini Mungu anajua.
But God knows. And after you've cried,
Kama umemaliza kulia, anasikia.
He hears. You may not tell anybody anything,
Huenda hata hautamwambia mtu kitu chochote, lakini Mungu anasikia kile kilio na Mungu atakusaidia.
but God will hear. And God will help you. So before I say anything, He knows.
Sasa kabla niseme chochote, anajua.
Sometimes I come here to pray and I do not have the words.
Wakati mwingine anakuja hapa kuomba na hata sina maneno ya kumwambia.
I know what I want to say, but I don't know how to say it.
Najua chenye nataka kusema, lakini hata sijui niseme namna gani, lakini Mungu anajua.
God knows. So He says, before you pray,
Sasa anasema kabla hata uombe nitajibu.
I will answer. He knows I'm going to pray.
Anajua ninataka kuomba, lakini kabla uombe nitakujibu.
But before you pray, I'm going to answer it. So sometimes you pray and the answer is right here.
So wakati mwingine unaomba na jibu liko pale pale.
He didn't answer it that time.
Sio atalijibu wakati huo.
He answered it before you prayed. He knew you were going to pray, so he brought it.
Alijibu kabla hata uanze kuomba. Alijua utakuja kuomba. Sasa akaleta jibu.
So God knows.
Sasa Mungu anajua.
Let's go to verse. We're going to skip because of time. We can't read, but the whole chapter is just wonderful.
Kwa sababu ya muda hatutasoma kila kitu kwa ile sura, lakini yote ni mzuri.
Verse 7.
Hebu tuone mstari wa 7.
Whither shall I go from thy spirit, or whither shall I flee from thy presence? If I ascend into the heaven, thou art there. If I make my bed in hell, behold, thou art there. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost parts of the sea, even there thy hand shall lead me, and the right hand shall hold me.
Mstari wa 7. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi nikimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa bawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza.
Okay, Esperanza. Verse 7 to verse 10.
Usome mu izina rya Yesu. Ndahungira umwuka wawe hehe? Ndahungira mu maso hawe hehe? Nasasa uburiri bwanjye ikuzimu uriyo, nakwenda amababa y'umuseke ngatura ku mpera y'inyanja, aho naho ukuboko kwawe kwahanshorereye. Amen.
Amen. So you can't go anywhere that God is not.
Hawezi kwenda mahali penye Mungu hayuko.
Because of time, let's just go to verse 14, 15, and 16.
Kwa sababu ya muda, hebu tuangalie mstari wa 14 na 5 na 16.
I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well. My substance was not hid from thee when I was made in secret and curiously wrought in the lowest parts of the earth. Thine eyes did see my substance, yet being unperfect. And in thy book all my members were written, which in continuance were fashioned, when as yet there was none of them.
14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikustirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini na nje. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Ndio.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamuriwa kabla hazijakuwa.
Hallelujah. Esperance 14 to 16.
Ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaza. Imirimo wakoze ni ibitangaza, ibyo umutima wanjye ubizi neza. Igikanka cyanjye ntiwagihishwe ubwo naremerwaga mu rwihisho, ubwo naremesherezwaga ubwenge mu byo hasi y'isi. Nkiri urusoro mu maso yawe warandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Amen.
Amina.
See, read that again, verse 16. It means yeah, you see. Read verse 16 again.
Hebu tusomee pale tena.
Nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Amen.
Kitabu is a book, is that right? Means is a work, is that right? Yose is everything. God had a book.
Yaani Mungu alikuwa na kitabu.
Before Gatlak was born,
Kabla ya Gatlak pale kuzaliwa,
God began to write about Gatlak.
Mungu alianza kuandika kumuhusu.
Gatlak will have this number of brothers,
Yaani Gatlak utakuwa na ndugu na dada hawa,
and Gatlak will be born in Sudan,
na wewe utazaliwa kwa nchi ya Sudan, na nitakupeleka kule Marekani,
and I'll take him to America. And on April the 12th, I'll take him to church,
na siku ya Aprili, siku ya 12 Aprili nitakupeleka kule kanisani na nitaongea na wewe.
and I will speak to him. Everything
Kila kitu
is written.
kimeandikwa.
That's why at the end of times,
Ndio kwa maana wakati nyakati zitafika,
the Bible says, and books will be open.
Biblia inasema ya kwamba vitabu vitafunguliwa.
One is just a normal book, and the other one is a book of life.
Yaani kuna kile kimoja kile kawaida, lakini kuna kile kitabu kingine cha maisha.
That's Revelation chapter 21.
Ni kitabu cha Ufunuo mstari.
Books will be open.
Vitabu vitafunguliwa.
Say, all right, let's see what we had about you.
Sasa Mungu atasema wacha tuone chenye kiliandikwa kukuhusu wewe.
Did you do it?
Ulikifanya?
No.
Anasema hapana, sikufanya.
You know what Moses kept saying to God?
Unajua Musa alimwambia nini Mungu?
Blot my name out of the book.
Tafadhali futa jina langu kutoka kwa kitabu.
Which book?
Mungu anauliza kitabu gani?
The book that has all of us.
Yaani kile kitabu chenye kiko na sisi wote.
Every child, whether he lives 1 hour,
Yaani kila mtoto hata kama anaishi tu saa moja, jina lake liko pale kwa kitabu.
his name is there, his works are there,
Vitu vyake vyenye alitenda viko pale.
it's written.
Kila kitu.
See, judgment
Unajua wakati wa hukumu
will not be you standing there
haitakuwa ati wewe umesimama pale
and God telling you you did A, B, C, D.
na Mungu sasa anakuhukumu anasema ulifanya hiki ukafanya hiki.
It'll be you standing there, the TV comes on, and you watch your movie.
Itakuwa wewe umesimama tu pale na ni kama TV alafu unaanza kujiona tu jinsi uliishi.
So how can you argue?
Sasa utakana namna gani?
That's you?
Yaani unajiona pale kwa runinga.
That's you stealing somebody's maize?
Kama ulikuwa unaiba mahindi ya mtu unajiona pale, unauliza ni wewe ndio huyo anaiba?
Is that you? Yeah.
Unasema ndio, ni mimi.
Can't argue.
Hata huwezi ukaanza kulalamika.
So God knows you, but God loves you.
Sasa Mungu anakujua, lakini Mungu anakupenda.
When I was a child,
Wakati nilikuwa kijana,
sugar was not very easily available.
hatukuwa tunapata sukari kwa rahisi.
So if you could get your hands in the sugar
Sasa kama ungepata nafasi ya kuweka mkono kwa sukari na kulamba kidogo, ulikuwa unasifu sana, maanake inahitaji ice cream, unalamba.
and lick some, hallelujah, forget about ice cream. The problem was, I will hide in the darkness, get the sugar, and lick the sugar, because I believe God is not seeing me, because I'm in the house and it's dark.
Lakini shida ilikuwa ningejificha kwa giza, unachukua sukari, ninalamba ile sukari, kwa sababu nilikuwa naamini Mungu ndiye anioni, kwa sababu niko kwa nyumba na Na nyumba ina giza.
When I came out, there were spots of sugar everywhere.
Lakini nilipotoka nilikuwa naona visukari bado
And I'm saying, I never licked the sugar.
bado ninakana, nasema mimi sikulamba sukari.
God knows you.
Mungu anakujua.
So let's now come to Acts chapter 10.
Sasa turudie hapo Matendo ya Mitume sura ya 10.
So we'll tell you the whole story,
Sasa tutawaelezea muktadha yote,
and then we'll speak a few things and we'll be done.
alafu tutaongelea mambo machache alafu tutamaliza.
So up to now,
Sasa mpaka wakati huu
the gospel has not been preached to the Gentiles.
Injili haijahubiriwa watu wa mataifa.
Even when Jesus sent out the 72 and the 12, he told them, don't go to the Gentiles.
Hata wakati alituma wanafunzi wake wale 12 alafu wale 70, aliwaeleza msiende kwa mataifa,
Just go to the lost tribe, the Israelites.
mwende tu kwa wale watoto wa Israeli, msiende kwa watu wa mataifa.
Don't go to the Gentiles. Preach only to the Jews.
Nataka tu mwahubirie wale Wayahudi.
Jesus dies.
Yesu anakufa, anafufuka,
Jesus resurrects. And when he is going,
na wakati alikuwa anapaa anawaambia sasa nendeni duniani kote mkahubiri Injili.
now he tells them, go into the whole world and preach the gospel. Now everybody should come in.
Na sasa kila mtu ni wakati wa kuingia.
So in chapter 8, chapter 1 of Acts, verse 8,
Sasa kitabu sura ya kwanza mstari wa 8 tuliona aliwaambia
he says to them, but thou shalt receive power after that the Holy Ghost has come upon you, and you shall be my witnesses.
mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu amewajia, na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu pale Yerusalemu, alafu Samaria, alafu Judea, mpaka dunia yote.
First of all in Jerusalem and in Samaria and in Judea and then to the uttermost parts of the earth. So they have already witnessed in Jerusalem.
Sasa umeshashuhudia pale Yerusalemu, wamehubiri Yerusalemu.
They are preaching in Jerusalem. Philip, we read the other day,
Sasa Filipe tulisoma wakati ule mwingine,
has gone to Samaria and Judea. He has preached there, Samaria.
Filipe yeye sasa alikuwa ametumwa, ameshafika kule Samaria.
And Simon, Peter, and others have gone and laid hands on people, and people have received the Holy Ghost.
Na Simon yule Petero ameenda naye amehubiri, hata amewekelea watu mikono, ameshapokea Roho Mtakatifu.
But the Gentiles are praying.
Lakini wale watu wa mataifa bado wanauliza Mungu, tafadhali na sisi si tutembelee.
They're asking God, why can you visit us? So there's an army general.
Sasa tuko na yule amri jeshi mkuu, mtu wa nguvu kabisa.
He's a strong man, but he's a good man.
Lakini yeye pia ni mtu mwema.
He's in charge of a lot of soldiers.
Yaani amewekelewa kama mkuu wa majeshi makubwa.
He's seeking God.
Na yeye moyo wake unamtafuta Mungu.
But he's not a Jew.
Lakini yeye sio Myahudi.
But he prays every day and he gives.
Lakini anaomba kila siku na anapeana sadaka zake.
Now you remember what we read in Psalm 139?
Na unakumbuka chenye tumesoma kwa Zaburi 139, Mungu anakujua na anajua kila kitu.
God knows you and he knows everything. Let me just ask you a question.
Hebu acha tu nikuulize swali.
Who is a midwife to the deer?
Mkunga wa yala wale, yani dia, ni nani?
It's God.
Ni Mungu.
The Bible says so.
Biblia inasema hivyo.
Do you know that the birds have kids too?
Unajua hata mandege pia huwa wanapata watoto.
But they have to feed them today
Na hata leo mpaka lazima wawalishe.
and survive this hot weather
Na hata vile anga limejaa joto kabisa, mpaka lazima wakue.
and the high gas prices. They still have to go through this also.
Yaani hata hao mandege mpaka wapitie hali ya anga mbaya.
But they're going to sleep
Lakini tena watalala
because God cares.
kwa sababu Mungu anawajali.
So Cornelius is a man.
Sasa Cornelius ndio huyu mume anaomba.
He's praying, God, would you visit me?
Anasema tafadhali Mungu nitembelee.
God hears Cornelius.
Na Mungu anamsikiliza Cornelius.
He is not a Jew.
Yeye sio Myahudi,
He's not one of those who have been appointed.
sio yule ambao wameteuliwa, lakini Mungu anamsikiliza.
But God hears him. Maybe there's an M23 somewhere in Rwanda or in Congo
Pengine kuna mtu kule Rwanda ama kule Kongo pia.
who is Amirijeshi, M23's soldiers.
Oh, yeah. Pengine kuna mwanajeshi kule Rwanda ama Kongo.
He's praying now in the bush.
Hata yeye pengine amejificha kwa vichaka, kwa msitu, anaomba.
Say, God, help me.
Nasema Mungu tafadhali nisaidie.
God hears him.
Mungu anamsikiliza.
Now to us, that's a terrible man.
Na kwa sisi hapa, yani tunaweza kuona ai, huyo ni mtu mbaya sana.
But God hears him.
Lakini Mungu anamsikiza.
So God sends an angel
So Mungu alituma malaika.
to this man.
Akamtuma malaika kwa huyu mtu.
So let's turn to Acts 10.
Hebu sasa tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 10.
And we'll read what God says to him.
Na tutasoma tuone Mungu alimwambia nini.
Acts chapter 10, I will read a few verses in English, you'll read in Kiswahili, and Esperance will read in Kinyarwanda.
Matendo ya Mitume sura ya 10 atasoma kwa Kiingereza, nitasoma kwa Kiswahili na Esperance atasoma kwa Kinyarwanda.
Verse 1, we will read to verse 1 and to verse 4.
Tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
There was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian Band, a devout man, one that feared God with all his house, which gave much alms to people and prayed to God always. He saw in a vision evidently about the ninth hour of the day, an angel of God coming in to him and saying unto him, Cornelius. And when he looked out on him, he was afraid and said, What is it, Lord? And he said unto him, Thy prayers and thine alms are come up for a memorial before God.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua, mjaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Okay, Esperance 1 to 4.
Soma mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo marayika abonekera Koruneliyo. Hariho umuntu witwa Kayisariya witwaga Koruneliyo, umutware utwara umutwe w'abasirikare wo mu ngabo zitwa Italiyano. Yari umuntu w'umunyadini wubahana Imana n'abo mu rugo rwe bose, wagiriraga abantu ubumuntu bwinshi, agasenga Imana ubudasiba. Abona ku mugaragaro mu iyerekwa marayika w'Imana yinjira iwe nko mu saha ya 9 y'umunsi, aramuhamagara ati: "Koruneliyo." Aramutumbira, aramutinya, aramubaza ati: "Ni iki, Mwami?" Aramusubiza ati: "Gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye ku rwibutso imbere y'Imana." Amen.
Amen. I told you God hears.
Nilikuambia Mungu
God knows where you are.
anajua penye yuko uko.
And some of you this week you have prayed.
Na wengine wenu wiki hii umeomba.
You have said, Lord, please help me.
Umesema, Mungu tafadhali nisaidie.
I'm in pain.
Niko na uchungu wa mwili, nisaidie.
Help me. I don't have money to pay rent.
Sina hata pesa za kulipa kodi.
Please help me.
Tafadhali nisaidie.
I don't know how to help my children.
Sijui nitasaidia watoto wangu namna gani.
Please help me.
Tafadhali nisaidie.
God has heard you.
Mungu amekusikiza.
There is no child of God who comes for God and God doesn't listen.
Hakuna mtoto wa Mungu anayemjia Mungu na Mungu akakosa kusikia.
God hears prayers and God answers prayers.
Mungu anasikia maombi. Mungu anajibu maombi.
So when the angel comes to Cornelius,
Sasa wakati malaika anamjia Kornelio, yani Kornelio anastaajabu.
Cornelius is shocked. He says, Niki,
Anasema nini?
kusenga, kusenga kwawa.
Gusenga kwawe n'ubumuntu bwawe byazamukiye
Kusenga is to pray, and to give is.
ubumuntu.
So God hears.
Yaani Mungu anasikia.
If you're a little kid
Kama wewe ni mtoto mdogo na unaomba, Mungu anasikia.
and you pray, God hears.
If you're on your bed, you have no strength.
Kama uko pale kitandani na hata hauna nguvu, yaani chenye unaweza kufanya ni kulia tu hapo ndani.
All you can do is groan. You say, God, God, please help me.
Sema, oh Mungu nisaidie.
God hears.
Mungu anasikia.
If you're in your vehicle
Kama uko pale kwa gari lako,
and your eyes are open,
hata macho yako yamefunguka, lakini mawazo yako yako mbali.
but your mind is just far away, you're going through a very difficult time.
Yaani unapitia mambo magumu na unasema tu Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Say, God, help me. God hears.
Mungu anasikia.
In Psalm 139,
Zaburi mlango wa 139 tulisoma,
we read, He knows our mind.
anajua akili zetu, anajua wakati tunainuka, anajua wakati tunalala tena.
He knows our rising up and our going down. I can assure you 100% that if you pray with sincerity,
Yaani naweza kukuhakikishia, yaani 100% kama unaomba kabisa kindani, naweza kukuhakikishia,
I can promise you by the authority of the Word of God
yaani kulingana na nguvu za neno la Mungu, Mungu anakusikia.
that God hears you. So Cornelius is heard,
Sasa Cornelius anasikika na Mungu atajibu maombi yake.
and God is going to answer. So he tells Cornelius, go look for a man called Peter.
Sasa anamwambia Kornelio, ebu enda ukamtafute mtu anaitwa Petero.
Now the angels do not have the privilege to preach.
Na unajua malaika hawana kibali cha kuhubiri.
Ile fursa, yeah. You can study your Bible.
Unaweza kusoma Biblia yako.
There's no place where the angel ever preaches.
Hakuna mahali popote ambapo tunaambiwa malaika alihubiri.
They don't know what salvation is.
Hawajui wokovu ni nini.
They don't know what salvation is.
Hawajui wokovu ni nini.
In fact, the Bible says, we will judge angels.
Hata hivyo Biblia inatuambia sisi ndio tutawahukumu malaika.
So the angels don't understand what salvation is.
Yaani malaika hawaelewi wokovu ni nini.
That's why those ones who fell from heaven,
Ndio kwa sababu wale wenye walianguka kutoka mbinguni
they're doomed forever.
wamefungwa kabisa, hawatawahi kutoka pale penye wamefungiwa.
They can never recover. That's why the devil is doomed forever.
Ndio kwa sababu shetani amelaaniwa kabisa, hana wakati wowote wa kutubu na kuokoka.
He has no chance for salvation. It's we who have the privilege to salvation.
Lakini sisi tuko na ule uwezo wa kuokoka.
So the angels cannot preach.
Sasa malaika hawezi kuhubiri.
So he could not preach to Cornelius.
Sasa huyu malaika hangemhubiria Kornelio,
He could not tell him about the saving power of Christ.
hangemweleza kuhusu uponyaji wa nguvu za Yesu, kwa sababu yeye haelewi.
He doesn't know that. So Peter has to come.
Sasa mpaka Petero aje.
God knows you.
Mungu anakujua wewe.
God knows your street address.
Mungu anajua mpaka penye wewe una.
So he knows where Peter is.
Sasa anajua penye Petero yuko, mpaka penye pale nambari ya njia yenye mpaka hata nambari ya mpaka yule mwenye anakaa naye.
Plus the street address. Plus the house number. Plus the guy who's staying with. So he tells him, go to the coast, Joppa,
Anamwambia sasa enda kule Jopa kwa bahari kule.
at Simon Tanner's house.
Anamwambia angalia kwa nyumba ya Simon Tana pale, tuko na mtu pale ndani anaitwa Simoni wa Petero, hebu mwambie aje.
There is a man there. His name is Simon Peter. Tell him to come. And that's what Cornelius does.
Na hivyo ndivyo Kornelio anafanya.
So let's read chapter 10.
Hebu tusome sura ya 10 Matendo ya Mitume.
We'll read a few verses also just because of time.
Tena tutasoma sura ukurasa tofauti tofauti kwa sababu ya wakati.
So it says in verse 5, now send men to Joppa and call one Simon, whose surname is Peter. He lodgeth with one Simon a tanner, whose house is by the seaside. He shall tell thee what thou oughtest to do. Verse 5 and 6.
Basi sasa basi peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petero. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda.
Thank you, Esperance. 5 and 6.
Kandi none tuma abantu i Yopa utumire umuntu witwa Simoni wahimbwe Petero, acumbitse kwa Simoni w'umuhazi, urugo rwe ruri iruhande rw'inyanja. Amen.
Amen. So he sends them.
Sasa aliwatuma, wanafika pale,
They arrive there, but the Jews and the Gentiles don't like each other.
lakini Unajua Wayahudi na watu wa mataifa hawapendani.
They don't eat together.
Hawakuli pamoja.
If you're in the dining room
Kama kule muko pale kwa chumba cha kukula, ukichukua chakula chako, ukiona mtu wa mataifa amekaa pale,
and you get your food and you see a Gentile sitting there, even if the table is empty and there's no other place to sit, you don't sit.
hata kama hakuna mtu mwingine pale kuzungumza na hakuna mahali pengine, huwezi ukakaa pale.
You eat your food standing.
Unakaa kama umesimama tu.
I'm not going to sit with a Gentile.
Unasema sitakaa na mtu wa mataifa.
They didn't like each other.
Hawakupendana,
They hated each other.
walichukiana kabisa.
In Kenya,
Kule nchi yetu Kenya,
some years ago,
miaka iliyopita
we didn't like the Luos. I'm a Luhya. We didn't like the Luos.
sisi Waluhya hatukupenda
He's a Luo.
Profesa pale, lakini haleluya,
But now, hallelujah, we are in the same home. I went to his house. He gave me food. I ate, praise the Lord.
pamoja hata tulienda kwake akatupikia tukakula tukatosha.
It was samaki. It was the best samaki, right from the sea.
Yaani samaki walikuwa wametoa pale pale kwa bahari, samaki nzuri kabisa.
He lives next to the sea. Kikuyus don't agree with, I think they don't agree with anybody.
Wakikuyu pia nao hawakubaliana na makabila mengine.
In 1990,
Mwaka wa 90 na
the Hutus and the Tutsis,
mwaka wa 90, mwaka
they did not like each other.
Watusi na Wahutu hawakupendana.
So that's the same thing.
Hivi ndivyo tunaona inatendeka pale.
You just killed the guy.
Yaani unaona tu huyu mpaka lazima nimuue.
He has not done anything.
Hajafanya chochote, lakini ni vile tu humpendi.
You just don't like him. So Peter is a Jew.
Sasa Petero yeye ni Myahudi.
Cornelius is a Gentile.
Kornelio yeye ni mtu wa mataifa.
They don't agree.
Hawakubaliani.
Now you want the Jew to come to my house
Sasa unataka yule Myahudi aje kwa nyumba yangu huku, atakuja niambie nini?
to tell me what? But he does what God asked him to do.
Lakini anafanya vile Mungu alimuamuru afanye.
Peter also doesn't want to come
Petero pia naye hataki kuenda, kwa sababu pia anajua kutatokea shida kule.
because he knows it's going to be a problem. But God prepares Peter.
Lakini Mungu anamtayarisha Petero,
I'll just tell you because of time. He shows him a vision.
yaani anamuonyesha maono ama ndoto.
One, he shows him animals that are unclean.
Anamuonyesha vinyama yenye haitakikani kukulika.
Jews don't eat rabbits.
Wayahudi hawakuli sungura,
Sungura. They don't eat ducks.
hawakuli bata,
Bata. They don't eat pork,
hata hawakuli nguruwe na vitu vingine vingi.
and many other things. So God showed him those things.
Sasa Mungu akamuonyesha hivyo vyakula vyote vyenye hawakuwa wanakula.
Told him, take one and eat.
Akamwambia chukua kimoja kula.
Peter said, no, I have never done this and I'm not going to do it.
Petero akamwambia, mimi sijawahi kufanya hivi.
God said, what I have cleaned,
Mungu akamwambia chenye mimi nimesafisha usikiite kichafu.
don't call it dirty. What God was telling him, I'm going to send you somewhere.
Yaani Mungu alikuwa anamueleza nitakutuma mahali, nimeshasafisha yule mtu, huwezi ukamuita mtu mchafu.
I have cleaned the person. You can't call him dirty. So Peter goes, this is the first Gentile
Sasa Petero anaenda, na sasa ndio huyu mtu wa kwanza wa mataifa, mtu wa kwanza wa mataifa kupokea Injili.
to receive the gospel. It's the first message to the Gentiles.
Huu ndio ujumbe wa kwanza kwa watu wa mataifa.
And Peter goes, and Peter begins to preach.
Sasa Petero anaenda, Petero anaanza kuhubiri.
As he's preaching,
Na wakati anaendelea kuhubiri, yaani hapo hapo Roho Mtakatifu anashuka, anawajia hao watu wanaohubiria.
the Holy Ghost comes upon these people. Cornelius' house.
Alafu watu wenye wako pale kwa nyumba ya Kornelio wanaanza kuongea kwa ndimi.
They began to speak in tongues. And Peter is shocked.
Na hata Petero anastaajabu, anashangaa, ai, watu wa mataifa pia, yaani watu wa mataifa wameanza pia kuongea kwa ndimi.
A Gentile? A Gentile? Speaking in tongues? God, are you confused?
Anasema, yaani Mungu wewe pia umechanganyikiwa ama vipi?
Have you ever seen God save somebody?
Umewahi kuona kama Mungu ameokoa mtu na unasema ai, hata huyo naye pale ameokoka?
You say, that guy? That guy saved? That one? No.
Anasema hapana Bwana, haiwezekani.
That's what God does.
Lakini hivyo ndivyo Mungu anafanya.
So we want to conclude because of time.
So tunataka tufungie pale kwa sababu ya muda.
You're here for a reason.
Lakini uko hapa kwa sababu fulani.
God knows you very well.
Mungu anakujua vizuri.
God has written everything you're doing.
Mungu ameandika mambo yako yote unafanya.
In darkness,
Yaani kama yenye unafanya kwa kisiri, yote yenye unafanya kwa Wakati wa mchana, wakati unaomba,
in light, Times you pray, what you're asking for,
vile vitu vyenye unamuuliza, wakati unampatia, wakati wa maombi, wakati wa kusoma Biblia, wakati hata unapata sadaka kidogo unaweka pale.
times you give him for prayer, for reading his word. When you have something small, you put it in here. You see, God is not looking at what I'm putting in here.
Unajua Mungu haangalii chenye mimi ninaweka pale.
God is looking at what I'm staying with.
Mungu anachungulia na kuangalia yenye mimi nabakia nayo.
See, if we come here
Unajua tukija hapa,
and Serena gives $1
pengine Serena anatoa sadaka ya $1 na pengine alikuwa na $5,
and she had $5. She gives $1.
amepeana $1,
So Serena has remained with $4.
sasa amebakia na $4.
And I come here, I have $500
Na mimi pengine nakuja hapa, pengine nilikuwa na $500, alafu napeana 50.
and I give $50. She has given more
Unaona Serena ametoa nyingi kuniliko hata mimi mwenye nimetoa 500.
than I gave. It's not what I put, it's not what I put there.
Si kile chenye nimeweka ndani, ni kile chenye mimi nilibakisha.
It's what I kept. God knows it.
Mungu anajua yote.
God knows when we are going to close our eyes.
Mungu anajua wakati tutafunga macho yetu.
And God knows what you need.
Mungu anajua kile unakihitaji.
He knows about your family in Africa.
Mungu pia anajua kuhusu jamii yako kule Afrika.
He cares for them.
Anawajali, anawapenda.
He loves them. God knows you right now.
Na Mungu anakujua wewe hapa hapa.
He knows what you're going through.
Anajua unapitia nini.
He knows your struggles.
Anajua yale yenye unashikwa changamoto nayo, lakini anakupenda.
But He loves you. I want to invite you to Him today.
Nataka nikukaribishe kwa Mungu siku ya leo.
If you don't know Him, I say, Lord, I need you.
Kama humjui, mwambie tafadhali Mungu nakuhitaji.
If you know Him,
Lakini kama unamjua,
but life has been so difficult,
lakini maisha yamekuwa magumu,
and somehow you've walked away,
na pengine ama umetembea umemwacha, umeenda kivyako, pengine kama yule kijana mpotevu, Mungu anakungojea.
like the prodigal son, God is waiting. Every day He looks.
Yaani kila siku anatazama, anashangaa utarudi siku gani.
When is He coming back home? He can see you eating with the pigs,
Anaweza kukuona kwa umbali unakula na nguruwe,
and He sees there's food for you on the table.
na anasema kuna chakula kiema kizuri kwa meza yangu hapa, lakini hawezi akakulazimisha mpaka mwenyewe tu umrejee.
But He can't force you. You have to come back yourself. God will not kick you for being away.
Mungu hawezi akakupiga piga kwa sababu umeenda mbali.
God will tell you to come back with love.
Mungu anakukaribisha tu, anakuambia tafadhali njoo.
So you can give Him your life today.
Sasa siku ya leo unaweza kumpa maisha yako.
Don't struggle alone.
Using'ang'ane na maisha kivyako.
God loves you.
Mungu anakupenda.
Let's stand up.
Hebu tukasimama.
I would like us to close our eyes.
Na ningependa tufunge macho yetu.
Serena will play.
Na Serena ataendelea kucheza.
And I will invite you to talk to God.
Na nataka kukualika uongee na Mungu.
God knows what you need.
Mungu anajua chenye unahitaji.
I promise you,
Ninakuhakikishia Mungu atakusaidia.
He will help you. There's nothing impossible before Him.
Hakuna chochote hakiwezekani mbele yake.
Talk to Him.
Hebu ongea naye.
If you don't know Him,
Kama humjui,
tell Him, Lord, I repent. Tell Him, Lord, I repent.
mwambie Mungu ninatubu.
He will forgive you.
Mungu atakusamehe.
I just want you to know that God loves you.
Nataka ujue tu Mungu anakupenda.
So talk to God today
Tafadhali ongea na Mungu siku ya leo.
about yourself,
Muongeleshe kujihusu tu wewe.
about your children,
Hebu ongelesha Mungu kuhusu watoto wako.
about your family.
Hebu muongeleshe kuhusu jamii yako.
Omba, omba, omba Mungu akusaidie.
Take time and pray. Let God help you. Go before God. Pray.
Anakupenda,
God loves you.
anasikia maombi yako.
God hears your prayer.
Mungu anasikia unapolia,
God hears when you cry to him.
anakupenda.
He loves you.
Haijalishi umefanya nini,
It does not matter what you have done.
anakupenda.
God loves you.
Muombe, muombe akusaidie.
Pray. Ask God to help you.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Hata mimi nimefunga macho.
I'm closing my eyes too.
Siangalii unafanya nini.
I'm not going to look, see what you're doing.
Kama unataka kumpa Yesu maisha yako,
If you would like to give God your life,
amekutafuta,
God has been looking for you.
amekutafuta,
He has looked for you.
na leo umemsikia.
And today you've heard him.
Ni wewe anazungumza na wewe.
He is speaking to you individually.
Roho wa Bwana anazungumza na wewe,
The Holy Spirit is speaking to you.
na unataka kusema leo najisalamisha,
If you want to tell God, yes, Lord, I surrender my life to you.
mpatie.
Give your life to him.
Na kama ulikuwa umetangatanga mbali
And if you had roamed around and gone away,
na unasema leo nimekusikia Bwana,
and you're saying, Lord, I have heard you today.
narudi nyumbani,
I'm coming back home.
mpatie maisha yako.
Give him your life.
Father, thank you today for your mercy.
Baba, asante kwa neema zako.
You're a good God.
Wewe ni Mungu mwema.
Thank you for reaching out to the Gentiles
Baba, asante kwa kufikia watu wa mataifa.
and finding us.
Hivyo tumetupata sisi, asante.
Thank you for visiting Tumaini today.
Baba, asante kwa kututembelea hapa Tumaini.
And you've spoken to young people.
Umeongelesha vijana,
You've spoken to older people,
umeongelesha watu wazima,
mothers and fathers.
wamama na wababa.
And God, you're faithful.
Na Mungu, wewe ni mwaminifu.
I know you know the cry of your people.
Mungu, najua unajua vilio vya watu wako.
There are men and women here crying over something,
Baba, kuna wanaume na wanawake wanaomba na kulia hapa.
and you know it.
Baba, unajua.
I pray you visit with them today.
Baba, naomba tafadhali watembelee siku ya leo.
They will feel your arms around them,
Naomba watasikia mikono yako imewazingira
and they will know you visited them.
na watajua ya kwamba Mungu alinitembelea.
Pour your spirit upon this congregation.
Tafadhali umwagie roho yako hao watu.
We thank you, Father.
Baba, tunakushukuru.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.